Mtazamaji wetu wa televisheni yetu ya Pendo popote ulipo, tunakukaribisha katika kipindi chetu ambacho Bwana ametutunuku tuwe nacho katika mwaka wa 26, kipindi cha mguzo wa mfinyanzi ama katika lugha ya Kimombo The Potter's Touch. Pamoja nawe ni mtumishi wa Mungu Apostle John Michael Oluchiri wa kanisa la The Potter's House Prayer Center International, ambayo nitakuwa nakuletea kipindi hiki kila siku ya Ijumaa saa 2:30 hadi saa 3. Popote ulipo, karibu sana, na kabla hatujaenda mbali, wacha tuungane nawe katika maombi ili jina la Bwana likapokee sifa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na ibada na utukufu, maana wewe ni Mungu katika hali ambayo umetupa ya mwaka huu na mwezi huu, ili kwamba jina lako likapokee sifa. Asante kwa mtazamaji wetu popote alipo, na asante Bwana kwa kutupa nafasi katika televisheni ya Pendo, na Mungu uwe nasi katika mwanzo hadi tamati, na jina lako libarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mtu wa Mungu sema amen popote ulipo pale. Na kukaribisha na naomba uunganike nasi hadi tamati ili jina la Bwana likaweze kubarikiwa unapobarikiwa pamoja nasi. Nataka ninene nawe usiku huu ili jina la Bwana lipokee sifa, pengine kabla hujakula ama pengine kabla haujalala, ili siku hii iwe ni siku ya baraka kwako, na hata unapoenda katika mapumziko ya mwili na akili, jina la Mungu lizidi kupokea sifa katika maisha yako. Kwanza nataka nikushukuru na nishukuru Mungu kwa kukufikisha katika mwaka wa 26. Ni mwaka ambao watu wengi wako na tumaini na matamanio mengi sana. Na wakati kila mtu ako na tumainio na matamanio mengi, tunamtarajia kwamba Mungu asikie kilio chetu na pia awe pamoja nasi katika kila mpango, ili tuweze kufanikiwa katika kile ambacho tunahitaji kupata katika maisha. Maisha mimi husema ni mlima na mabonde, inateremka na kila wakati mwingine unapanda. Na pia mimi husema maisha haitawahi kukupea chenye unataka. Kwa maana kuna watu wengi wananisikia na wananitazama usiku huu, ambapo wengine kwao walihitaji kuwa madaktari, wengine walitaka kuwa walimu, wengine walitaka kuwa engineers, wengine walikuwa wanataka kuwa pilots. Lakini siku ya leo kuna mahali maisha imekuweka. Na hapo ambapo maisha imekuweka sio mwisho wa maisha yako. Haimaanishi kwamba hakuna kitu unaweza fanya katika maisha na ubadilishe maisha. Nimekuja nikuambie kwamba mguzo wa mfinyanzi upo, kumaanisha kwamba mfinyanzi wetu ni Mungu, na Mungu anaweza akakufinyanga, anaweza kukuunda vipya jinsi ambavyo mwenyewe anaona. Hapo mahali ulipo na hiyo hali ambayo unapitia, Mungu anaweza kukuguza na mguzo wake na uweze kubadilika kwa kila kitu. Lakini ni jambo gani linahitajika katika maisha? Na hii inakuleta kwa maandiko yetu ambayo tutasoma siku ya leo. Tutasoma maandiko mawili ama matatu, lakini ya kwanza itakuwa kutoka katika kitabu cha Warumi 4 mshororo wa 16. Maandiko inasema hivi: kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. 17 inasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko kana kwamba yamekuwako. Katika lugha ya Kimombo maandiko hayo yanasema hivi: therefore it is of faith that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed, not that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. 17, as it is written, I have made thee a father of many nations. Therefore, him whom he believed, even God, who quickened the dead and calleth those things which be not as though they were.
Kwa hivyo kupitia katika maandiko hayo, maandiko inanena kuhusu imani ambayo maandiko inasema kwamba lazima ingekuwepo kupitia kwa imani ili tupate vitu visivyo ambavyo hakuna mtu anaviona, lakini vionekane ni kama vipo. Imani inafanya mtu ambaye maisha ilimweka mahali hakufikiria kukua, anaweza badilika awe mtu tofauti. Naongea tukianza mwaka penya, kuna mzazi ananiona saizi, ananisikiza na kunitazama, anajiuliza school fees yangu ya mtoto wangu itatoka wapi? Anajiuliza niliingia katika ndoa, lakini ndoa iko na mambo mengi, changamoto ni mengi sana. Nimetamani kuondoka katika hii ndoa, nimesukumwa na misukumo tofauti, lakini hali haijakuwa kama kawaida. Kuna watu na rika zako, pengine hata wale mlisoma nao, wengine wao unawaona katika televisheni, wengine unaona katika mambo tofauti, wengine wamefanya harusi, wengine ndoa zao zinaelekea vyema, lakini yako imekuwa ni changamoto kila mwaka, kila mwezi, kila siku. Nimekuja nikuambie kwamba kuna imani ambayo mtu lazima awe nayo katika maisha. Na katika maisha mtu akiwa na imani, imani humuongelesha mambo yasiyopo ni kana kwamba yapo. Imani inafanya mtu kutulia katika moyo wake, ijapo unapitia katika hali hiyo, lakini anayekuona nje hakuoni katika ile hali. Wakati mtu ako katika imani, imani inafanya mtu anakuwa mkakamavu, anaonekana mtu shujaa hata kama vita zimemkumba, na anaonekana kwamba mdhaifu. Ndio kwa sababu maandiko inasema ilibidi imani ikuwepo, ilibidi imani ikuwepo ili kwamba tupate yale tuliyotarajia, tupate yale ambayo tulipromisiwa, tuliambiwa na Mungu kwamba tutayapata kupitia katika ile imani ambayo Ibrahimu alikuwa nayo na Mungu. Na ikawa Ibrahimu kuwa baba wetu kwa imani, akawa yule ambaye alianzisha imani, alimsikiza Mungu na Mungu akamtuma akamwambia ondoka katika watu wenu, na aliondoka bila kuuliza maswali. Aliondoka kana kwamba amejua mahali anaenda na hakujua penye anaenda. Kwa hivyo msikilizaji ama mtazamaji wangu, usiku huu tunaponena na wewe, nimekuja nikuambie kwamba sio mwisho wa maisha mahali umefika. Kuna watu walikuwa na maisha mbaya kuliko wewe, lakini siku hii ya leo, katika kutembea kwa imani, katika kuamini kwamba maisha yake haijafika mwisho, jambo lipya linaweza likatendeka, imemfanya leo ni mtu. Kuna watu waliofungiwa nyumba kwa sababu hawangeweza kulipa rent ya nyumba, lakini siku hii hao ni malandlords na malandladies, wamejenga manyumba, watu wameishi ndani, kwa sababu alichukua imani kwamba mahali ambapo ninapitia kwa shule, ninajifunza, ninawekwa katika hali ya kujua ili kesho nami pia niwe mtu, kwa sababu maisha haitakupea kile unachohitaji. Maisha haitakupea kile ambacho ulifikiria. Hata mimi ninaponena na wewe, kuna mahali nilipitia, kuna mahali Mungu alinipata. Kwa sababu ya imani siko mahali pale tena, niko tofauti. Nilikuwa nimepotea, nilikuwa nimeingia katika upombe, na nilikuwa pombe ilikuwa imenigandamiza, nikapotea katika dunia isiyo yetu, katika tauni isiyo yetu. Lakini Mungu wa imani, Mungu wa neema akanipata na akanishika tu kupitia katika imani. Kwa hivyo najaribu kukuambia kwamba mahali ambapo umefika, kile ambacho unachopitia, yale ambayo yananenwa kwako sio mwisho wako. Bado kuna jambo linaweza likatendeka. Bado kuna maisha yako fulani hauijui, imefichwa katika imani. Na kukuwa na imani ama kutembea na imani, unakaa kama mwendawazimu, maana unanena kwa vitu visivyoonekana kwa macho ya mwanadamu kwamba vipo. Kuna mama ananena kuhusu nyumba ya ghorofa na leo analala katika nyumba ya nyasi, nyumba ya msonge, pengine hata inavuja. Lakini anaponena anaona watoto ambao anapeleka shuleni kwamba kuna wakati watamfikia mahali watakuwa wanamjengea nyumba ya ghorofa, atakuwa anatembea kwa gari, anaendeshwa, ako na driver. Lakini siku hii hata baiskeli hana, hata waya ya baiskeli haipatikani kwa nyumba yake. Lakini imani inamwambia kuna siku na vitu zake zipo mahali na Mungu atamfikisha katika zile vitu. Ndio kwa sababu nimekuja nikuambie kuna mguzo wa Mungu. Huo mguzo unaweza guza mtu ambaye aliachwa, wakasema huyu hataona kizuri. Huo mguzo unaweza guza mtu ambaye aliachwa katika hali ya kuwa kwamba yeye ni mtu pweke, mtu ambaye ataishi katika maisha ya umasikini.
Mtu hatawahi ona kitu chochote kizuri, lakini mguzo wa mfinyanzi ukikufikia, nataka nikuambia, hata kama ulimalizia darasa la tatu, hata kama haukusoma vizuri, hata kama boma yenu ilikuwa nyuma sana kama boma ya kina Sauli mfalme, hata kama maisha yenu ilikuwa mbaya, watu waliwajua kama watu wa kupiga vibarua, lakini mguzo wa mfinyanzi kukufikia, nataka nikuambie, watu waliokudharau hawatakudharau tena. Badala ya kukudharau watakuja kwako na heshima, kwa sababu mguzo wa mfinyanzi umekufikia. Na mfinyanzi wetu mguzo wake unakufikia tu kupitia katika imani, kupitia katika imani kwamba hii biashara ambayo ninafanya, ijapo inadunisha, hata ikiangaliwa haina stock mzuri, lakini katika Mungu, katika imani yangu ni kwamba siku moja nitakuwa na wholesale, siku moja nitakuwa na duka kubwa, siku moja nitakuwa na supermarket, siku moja nitakuwa mtu, maisha yangu itabadilika, kwa sababu imani inakuelekeza mahali ambapo binadamu hajakuona kama umefikia. Imani inakuongelesha kwa vitu huvioni, vitu mwanadamu havioni. Wakikutazama wanakuona mtu ambaye ameisha, lakini ndani yako unajihisi nimeanza safari, mimi ndio nimeanza. Kuna nguvu inakuambia kwamba Mungu ameanza na wewe, alikuacha uwe signboard. Watu wanene kwako kama signboard ile, kama ile ya shule inakuonyesha shule fulani inapatikana mahali hapa. Kwa hivyo wakati walikuwa wanataka madharau, wewe ndio ulikuwa signboard ya madharau. Wakati walikuwa wanataka watu maskini wanatembea na nguo moja, wewe ndio ulikuwa signboard ya hiyo nguo. Lakini siku ya leo nataka nikuambie, ukiwa na imani ambayo ililazimika ikuwepo katika maisha ya mwanadamu, hiyo imani itakusukuma ufike mahali hukudhani utafika. Hiyo imani itakusukuma watoto wako wakuwe katika viwango haikudhanika wafikike, kwa sababu imani haifanyi kazi kama mwanadamu. Imani haitauliza certificate, haitauliza cheo chako, haitauliza cheti chako, haitauliza ulifika katika darasa ngapi, haitauliza familia yenu mko na godfather mgani. Hapana, imani itakuokota mahali huko na inakupeleka katika hatua ambayo hukufikiria. Imani ilienda ikapata huyu kijana wa Jonathan, Jonathan mwana wa Sauli. Huyu kijana wake alikuwa anaitwa Mephibosheth. Alikuwa amesukumwa na maisha, alikuwa ni kiwete, miguu yote mbili haikuwa inafanya kazi. Akapelekwa kule mbali, mahali si kwao, akafichwa mahali ambapo hata njia ya kwenda huko ni shida. Lakini imani ilimtafuta na mguzo wa mfinyanzi ukamfikia. Na Daudi akiwa mfalme anasema, je, kuna mtu amebakia katika familia ya Sauli? Nimfanyie tu neema kwa sababu ya Jonathan. Ikabidi apatikane mfanyikazi. Na huyu mfanyikazi kukuja akaambiwa, wewe nakujua wewe ni mfanyikazi, lakini natafuta mtu ambaye amebakia. Mguzo ukikufikia dada yangu, mguzo ukikufikia ndugu yangu, hata kama hukujua kwenu utajua. Hata kama walijaribu kwamba hauwezi kuwa mtu, utakuwa. Maana mguzo utafuta njia, itakutafuta mahali huko. Dunia ikatae ikubali, mguzo itakutafuta. Mguzo itakutafuta. Hata kama ulisahaulika, mguzo ilikutafuta, itakutafuta. Ilitafuta Mephibosheth akapatikana. Akaona wakija kumchukua, wakimpeleka kwa mfalme. Mtu kiwete alikaa katika meza ya mfalme, na kilio chake cha kwanza kilikuwa ni kwamba mfalme ananitafutia nini? Kama kuna kitu anahitaji katika boma ya babu yangu achukue tu, kwa sababu mimi siwezi. Mimi natoshana na mbwa aliyekufa. Dunia inaweza kusukuma mpaka ujikute unakaa kama mbwa ambaye amekufa. Unaweza kujidharau mwenyewe, lakini mguzo wa mfinyanzi ukikufikia, ndugu yangu, katika imani, maisha itabadilika. Daudi anaambia Mephibosheth, wewe sasa si Mephibosheth ule, hautaishi kwa maboma ya watu, hautakaa katika shida. Kuanzia wakati huu kuelekea, wewe sasa Mephibosheth, wewe sasa ni mtu wa maana, wewe sasa ni mtu wa nguvu, wewe sasa ni mtu wa amani. Wewe utakaa katika nyumba ya mfalme, utakuwa ukila na mfalme kwa meza. Chakula chako kitakuwa ni changu mfalme. Kile mfalme atakula ndio wewe utakula. Meza mfalme atakulia ndio wewe utakulia. Imagine umefikia mahali kama pale, lakini ulikuwa umetupwa nje, ulikuwa umetupwa mbali, dunia ilikuwa imekusukuma. Hii imani imeguza watu, hata chokoraa akakuwa mtu. Kuna watu tunasikia ushuhuda, tunaona chokoraa amekuwa mtu kwa sababu imani aliyokuwa nayo, mguzo wa mfinyanzi ukamfikia. Kwa hivyo nataka nikuambie, maisha ambayo unapitia leo sio mwisho wako. Kile ambacho unapitia sasa Sio mwisho wako. Yale ambayo watu wananena kuhusu wewe sio mwisho wake. Vile ambavyo watu wanakufikiria sio mwisho wako, na hata vile mwenyewe unajichukulia kuwa sio wewe. Kuna wewe mwingine ndani yako, amefichwa ndani ya imani, amefichwa ndani ya imani. Wakati utaguza imani, wakati utaanza kutembea na imani, wakati utaanza kujiona tofauti na vile unavyojiona, mguzo wa mfinyanzi utakufikia. Ulifikia Mefibosheth, akakaa katika meza ya mfalme, akakula na mfalme. Mfalme akaagiza kwamba mfanyikazi yule aende alime mashamba yote ya babu yake na kila kitu kikuwe cha Mefibosheth. Anakula kwa nyumba ya mfalme, anafanyiwa kazi, mashamba aliyonyang'anywa ikarudi kwake, chochote kilichokuwa ambacho kimechukuliwa kilirejeshwa. Ndio kwa sababu maandiko inasema yote yaliyokulwa na nzige, miaka yote iliyokulwa na nzige, baraka zako zilizokulwa na nzige, kila kazi ya giza ambayo ilifunika nyota yako, wakati ukifika unatembea katika imani, mguzo wa mfinyanzi utakufikia. Yote iliyochukuliwa, hata kama ilichukuliwa na ufalme wa giza, hata kama mtu alilipa gharama katika madhabahu ya waganga ili vitu zako zipotee, hata kama hiyo ndoa yako mtu alichukua nguo yako akapeleka kwa mganga ili akumalize nayo, hata kama watoto wako walipita kwa madawa kule barabarani wakienda shule ili wakuwe wajinga wasisome, unapoingia katika hali ya imani, mguzo wa mfinyanzi utakufikia, na huo mguzo utaguza chochote kile ambacho ni chako, watoto wako, bwana wako, mke wako, boma yenu, ndani ya familia yenu, mambo yataanza kubadilika. Utaanza kuonekana kwa mwamko mpya. Mungu ataanza kufanya kazi ndani yako, maana imani ipo, maana imani inafanya kazi. Na imani, wakati mtu anatembea katika imani, ananena kwa imani, anakanyaga kwa imani, anafikiria katika imani, mazungumzo yake yako katika imani, anajihisi mtu wa imani, hata kama hakuna kitu anakiona kipo. School fees hakuna, lakini anaona mtoto anaenda shuleni. Tena anatoa mtoto, anamwambia mtoto ende shuleni. Na imani inafanya mwalimu anaweka mtoto kwa shule akisema wewe mzazi wako ataleta pesa, kwa sababu umeanza na imani. Kwa sababu katika imani vyote vinapatikana, hata ile ambayo haikukuwa yako, hata yale walidhania hautayafikia, katika imani utafikia. Aliyekuwa mlevi anaongea na wewe saizi, ningekuwa nimekufa katika ulevi. Ulevi unaenda na usherati, usherati unaenda na raha, raha ingeniua, usherati ingeniua, ulevi ungeniua, singekuwepo siku ya leo, singekuhubiria leo. Lakini imani imefanya niwe nilivyo leo. Imani imenirudisha katika ujana. Imani imenifanya niwe mwanaume. Imani imefanya niwe na boma langu. Imani imefanya niwe na familia. Imani inafanya mguzo wa mfinyanzi unakufikia. Watu wanalia lakini hawajui jawabu liko wapi. Kuna mambo serikali ya Kenya haiwezi fikia. Kuna mambo polisi hawezi akafikia na atengeneze. Kuna mambo sheria haiwezi kufikisha. Kuna mambo tu imani inaweza kufanya mtu afikie. Maana unapoanza katika imani, mguzo wa mfinyanzi unakufikia. The Potter's Touch inakufikia. Na Mungu anainuliwa popote ulipo. Nimekuja kukuhimiza maisha ambayo uliishi 2025 unaweza kuibadilisha. Unaweza amua na useme nyumba yangu hautakuwa jinsi nilivyokuwa nayo 2025. Mwaka wa 26 mabadiliko yatakuwepo. Nilikuwa nikiketi kwa kibuyu kama kiti, mwaka wa 26 nitanunua kiti. Tumekuwa na vita kwa familia na ndoa yangu, mwaka wa 26 kutakuwa na amani, nami nitagawa hii amani kwa watu wengine. Maana Mungu akikupa amani atakupa amani mingi, amani inayotosheleka ambayo watu wengine watakuja kuchukua kwako, kwa sababu mguzo wa mfinyanzi utakuwa umekufikia. Utakufikia aje? Kupitia kwa imani. Imani ni nguzo katika maisha yako. Imani ni nguzo katika ndoa yako. Imani ni nguzo katika kazi yako. Imani ni nguzo katika familia yote yako. Chochote unachohitaji kupitia katika imani inawezekana, na inawezekana kwa sababu Mungu ambaye alikuumba anafanya kazi kupitia katika imani. Anafanya kazi kupitia katika imani, na kwa imani inawezekana.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Wacha nirudie usikie. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo na imani hauwezi kumpendeza Mungu. Unajua mbona unaomba na maombi haijibiwi? Imani hakuna, hauwezi mpendeza Mungu. Unalia lakini kilio chako hakina jawabu. Imani haipo, hauwezi kumpendeza Mungu. Ikiwa chochote kiko ambacho unahitaji katika Mungu, ikiwa binadamu anataka kuwa rafiki wa Mungu, lazima awe mtu wa imani. Lazima atembee katika imani. Lazima anene mambo yake katika imani. Lazima mwenyewe ajihisi anatembea, hali yake na maisha yake iko katika imani. Maana wakati mtu ako katika imani, anaanza kuwa na mguzo wa mfinyanzi, mguzo wa Mungu. Anaanza kupatikana katika hali ya kuandaa urafiki na Mungu. Kitambo mtu awe mtu wa Mungu ama mwana wa Mungu, imani imetangulia. Imani imetangulia. Kumbe ninaweza lia kwa kanisa nilie, lakini nikitoka pale nikose kuwa na imani kwamba kilio changu kimemfikia Mungu, kesho bado nitalia na bado nitakuwa kwa shida. Kesho kutwa bado nitalia na bado nitakuwa kwa shida. Kesho fulani pia bado nitalia na bado nitakuwa tu kwa ile shida, kwa sababu sina imani. Imani itaniambia kwamba kilio changu kimefika, na badala nilie naanza kufurahia, naanza kusema Mungu anajibu maombi yangu hata kabla sijaona majibu. Naanza kuona neema katika maisha yangu, naanza kutembea kama mbarikiwa, maana naona utukufu wa Bwana katika maisha yangu. Imani huleta yasiyopo yawe. Ndiposa maandiko inasema kwa kitabu cha Waibrania 11:6 kwamba pasipo na imani hauwezi, haiwezekani, ni ngumu. It is impossible to please God. Ni vigumu upendeze Mungu pasipo na imani. Utampendezaje? Na unatembea katika mwili, unaona vitu na macho ya nje, unaona njaa na macho ya nje. Saizi wametangaza hakutakuwa na mavuno mazuri, wanasema kutakuwa na kiangaza. Mambo yamesemekana mengi, mahindi itapanda, utasikia gorogoro 150, 170, 180. Kama hauna imani utakimbia, utaenda wapi? Imani itakufanya uhisi kwamba maisha yako itabaki hali sawia, wewe ni mbarikiwa. Imani itafanya uhisi umebarikiwa, hata kama watu hawaoni baraka, lakini wewe unahisi baraka ndani yako, na hiyo baraka ndiyo inaleta amani. Hiyo kuhisi baraka ndiyo italeta amani. Utasema hata kama sijapata leo, kesho Mungu wangu yupo, atanipa. Hajanipa leo kwa sababu kesho atanipa maradufu. Unakaa katika imani, hautaguza kitu cha mtu, maana umejua kwamba mimi ni mbarikiwa. Hautatamani, maana unajua mimi ni mbarikiwa. Hautaishi katika maisha ya wivu. Wakati mtu anabarikiwa unakuwa na wivu. Hautakuwa mtu wa wivu, kwa sababu ndani yako unaamini kwamba yule jinsi ambavyo amebarikiwa ndivyo nami kesho nitabarikiwa. Wakati kesho nitakuwa nayo, naye atakuwa yake amemaliza. Nitakuwa ninahisi niko sawa kwa sababu ya imani. Pasipo na imani, mtu wa Mungu hawezi kumpendeza Mungu. Pasipo na imani hauwezi kuwa na mabadiliko katika maisha yako. Utaomba, utabadilisha makanisa, lakini pasipo na imani hautaona mkono wa Mungu, hautaona mguzo wa mfinyanzi, hautaona baraka za Mungu, hautaona kuinuliwa kwa Mungu. Watoto wako hawatanawiri, maisha yako itabaki hali sawia. Nimekuja nikuambie unaponitazama usiku huu kwamba Mungu yupo hapa juu mbinguni. Kunaye Mungu anahitaji tu imani yako, aweze kukutembeza, aweze kukuelekeza, aweze kukupa nafasi uweze kuangaa duniani, kwa sababu ukiwa na imani hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu. Hakuna kitu kisichowezekana. Yale binadamu walinena itakuwa ni kelele, Mungu atanena na utasikia na utaona, na utaona makuu ya Mungu ambayo Bwana atatenda katika maisha yako.
Sijui unasikia namna gani mali ninakuelekeza. Sijui ninanena na nani. Sielewi ni nani ameketi chini amewacha kupika kunisikia. Sielewi ni nani amewacha kazi yake ameketi chini kunisikia. Sielewi ni mtoto gani amewacha homework ili anitazame na nisikize, ili niombe na yeye Mungu usiku huu wa leo. Sielewi ni vita gani umevipitia mpaka imani ya maombi iliisha, mpaka mambo ya kanisa uliwacha. Sielewi umepitia jambo gani, na haijalishi ni lipi. Ni lipi hilo ambalo imani haiwezi kukufikishia mkono wa Mungu? Ni lipi hilo ambalo Mungu hawezi kutenda? Kama alimfanyia Hana akapata mtoto, wewe yako ni gani ngumu? Kama alimfanyia Ibrahim akapata mtoto kwa miaka mingi, yako hiyo ni gani? Kama aliyemwamsha Ayubu katika kitanda cha ugonjwa, watu wakifikiria atakufa na akawa mzima, yako ni gani ngumu? Ni jambo lipi hilo linakufanya usikuwe na imani? Usiku wa leo kuwa na imani, uanze kuwa na mwamko mpya, uanze kuona baraka zako. Baraka zako zipo, zipo, baraka zako zipo. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Ni kwa sababu vita zinakupiga, vita zinapiga mbarikiwa. Adui hapendi mbarikiwa. Adui hapendi yule ambaye ana nyota yake. Nyota iking'aa, ikiwa ndani yako, adui atakupiga vita. Maana wanaona nyota yako hata kama mama yako hajakuzaa. Uko ndani ya tumbo ya mama yako, lakini unaonekana. Mungu anajua mahali alikuweka. Mungu anajua mahali alikuweka. Na mahali Mungu alikuweka, aliweka wewe kwa baraka. Alikuweka uwe mbarikiwa. Mtazamaji wangu usiku wa sasa, nataka niombe na wewe Mungu. Nataka hiyo imani ambayo nimekufundisha uishike kama kitu kwa mkono yako. Ishika imani kama pesa kwa mkono yako. Shika imani kama gold kwa mkono yako. Shika imani kama kitu kizuri chako kwa mkono, ama hata kwa pete, ama kama pete kwa mkono yako. Tuombe na wewe Mungu. Usiku huu, ugonjwa huo kwa imani unapona. Hiyo biashara inabarikiwa. Hiyo ndoa inakuwa na amani. Maisha yako inabadilika kwa imani. Nataka niombe na wewe. Inamisha tu kichwa chako mahali ulipo. Uamini katika huyu Mungu. Niombe pamoja na wewe Mungu. Na huyu Mungu wa baraka aliyeniinua akaniondoa mavumbini atakutendea, nawe utakuwa mbarikiwa katika wabarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo, amini na tuombe nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na ibada. Asante kwa mtazamaji wangu aliye katika nchi ya Kenya ama hata nje ya nchi ya Kenya, popote alipo, Mungu kamtendea mema kupitia katika neno hili ambalo tumehubiri usiku huu, ambalo tumeungana naye katika neno hili. Mungu, naomba mguzo wa mfinyanzi, mguzo wako ukamfikie na jina lako likabarikiwe, maisha yake ibadilike, na aone utukufu wako na jina lako liinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, na mtu wa Mungu sema amen popote ulipo. Asante sana mtazamaji wangu, nataka niseme wewe ni mbarikiwa katika hiyo imani. Tembea na Mungu naye Mungu atakutendea. Nataka nikupa namba yangu ambayo tunaweza kutana nayo katika maombi. Hiyo nambari pia iko pale chini, unaweza itazama hapo chini kwa televisheni yako. Nambari ni 0705 500 680, 0705 500 680. Katika namba hiyo hiyo pia unaweza kuitumia kusimama nami katika ratiba ambayo tuko nayo ya kuhubiri neno every Friday. Unaweza kuwa na chochote kile, unasema mtumishi wa Mungu, tumia hii kulipa hii gharama ili kwamba tuweze kubarikiwa. Kila Ijumaa saa 2:30 tupatane na wewe katika kipindi cha Mguzo wa Mfinyanzi. Ubarikiwe sana. Amen. Amen.